Kukabili visa ambavyo vinatokea katika maeneo mbalimbali. Hapa Narok mjini mwandishi wetu ametuambia kwamba kumetokea vurugu wakati ambapo shughuli ya kuhesabu kura ilikuwa inaanza. Tukizungumzia hizi pre-election violence, tufanyeje kwenda mbele ili tuhakikishe visa kama hivi hatuvishuhudii tena?
Huko ndio sasa tunaita kwa lugha ya Kimombo competence ya commission inajulikana sasa.
Naam.
Juu wangejua mapema Narok kutakuwa hotspot, wangeweka mkakati ama usalama ya kutosha.
wangeweka mikakati,
Na pia wanaohusika katika electoral offenses, kununua kura ya mtu ni moja hapo ya electoral offense.
Ndio.
Ama zile makosa ya uchaguzi ambayo ukifanya una penalty, unaweza fungwa na kuna faini pia unapigwa, na sio ati kitu utaenda kotini uanze kujitetea. Kama kuna evidence ya kutosha, mtu hata mgombeaji anakuwa disqualified. Kwa nini IEBC wasiratify hizo clauses? Zinawezekana. Na chenye sasa wanatutreat nayo pengine ni crisis zenye ya kujitengenezea. Najua Narok Central imekuwa, Narok Town imekuwa na mambo mingi.
Ndio.
Hata mimi nilikuwa na mgombeaji huko. Mara kidogo nikaona amechukuliwa na DCP. Nadhani leo yuko kwa Jubilee.
Mgombea wako amehama.
Nilimwona na Matiang'i.
Ndio.
Yeah, nikajua wenyewe eneo hilo ama na tabia ya wanasiasa pia ukiwazoea, actually especially hiyo area nilijua ina utata. Hata ukiangalia tabia ya wagombaniaji Na unaona sasa venye inaanza.
Kinyang'anyiro kikali. Ndio.
Kwa hivyo wa IEBC wako na intelligence ya kutosha, unless kuna mtu ana benefit katika wapi kwa hiyo crisis.
Ndio.
Na tutaangalia ni nani atatangazwa mshindi. Pengine saa hizi ndio sasa uchaguzi sasa inafanywa. Wakati vyombo vya habari wamefukuzwa na observers hawako, juu uchaguzi lazima ifanywe wapi? Pale kwa tallying center.
Ndio.
Yeah, so utapata pengine saa hizi ndio zile sasa mbinu za kuzima taa imeanza, na ni jukumu la IEBC wanaweza cheza na mambo kama haya yenye wasichukulie hivi hivi kirahisi, lakini ina impact kubwa sana sana kwa wapigaji kura. Najua dadangu ali sisimua gumzo kweli akiuliza wana vijana ni nini itawafanya warudi kwa katika wana confidence katika uchaguzi,
sababu ni concern kubwa hata si kwa Kathy peke yake, hata kwetu sisi ambao pia ni vijana.
Kweli. Well, unajua hii nchi yetu Kenya kwanza rais wetu unajua ndiye analipwa mshahara bora, second in the world. Kwa wale wenye wanalipwa mshahara mzuri zaidi. Kenya inafuatilia ya pili. Na hapa Kenya ndio ukirudi kuna vitu vingine zenye zinahudhi vijana hata wakiangalia.